Pia tunapata kubahatika kuongea na moja kati ya mzazi wa watoto. Dada, habari yako? Lakini pia tunataka kujua jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Rumeninsia Christopher Ndosi, ni mzazi wa Godson Raymond.
Pengine Raymond ana tatizo gani? Na Godson ana tatizo gani?
Godson ana shida ya akili.
Sasa ulipata taarifa wapi ukasema baba, nikienda pale katika kile kituo cha Baba Oreste inaweza mtoto wangu akasaidiwa, na tofauti yake toka alivyotoka nyumbani na sasa unaionaje?
Nilizunguka kwenye vituo vingi nikakosa nafasi, lakini mojawapo wa kituo hiki hapa nilikuja kupata nafasi. Namshukuru Mungu. Kwa sasa namuona anaendelea vizuri kwa sababu ni tofauti na alivyokuwa kule nyumbani. Nyumbani alikuwa akizurura mahali na mahali, lakini tangu amekuja hapa namshukuru Mungu amepata ufahamu na ametulia, sio kama mwanzo.
Sasa pengine ungetoa ushauri gani? Kuna baadhi ya watu ambao watoto wakipata changamoto kama hizi ambapo kwa Mungu ni za kawaida, wana tabia ya kuwaficha na kuwatenga. Wewe ungewashauri nini?
Mimi kitu ninachowashauri wazazi wengi ambao baadhi ya wazazi wanaficha watoto wao wakijua kwamba yani hilo tatizo ni la kifamilia, wengine wanasema ni laana, lakini hapana, ni mipango ya Mungu tu mtoto yule kuzaliwa katika ile familia, na ndio kwa sababu unakuta Mungu ametupa kwa nafasi yetu kutunza watoto kama wale. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kumshukuru Mungu kumpata mtoto kama yule, kwa sababu ni mmoja wa watoto wangu. Mimi ni mama wa watoto watatu na Godson ni mtoto wa pili. Kwa hiyo nampenda na furahi kuwa na mtoto kama yule. Ndio kwa sababu nashauri wazazi wengine ambao watoto wao ambao wanakaa nyumbani wakijua ya kwamba hawawezi kwenda mahali fulani au kituo fulani wakakaa wakahudumiwa vizuri, wakawaficha, na wasi wawalete ili waje wahudumiwe na waende mahali wanapotakiwa kwenye ndoto zao.
Bado tunapata nafasi kuweza kubadilishana mawazo na tunaongea na wazazi mbalimbali ambao wao wamepata bahati ya kuweza kuwaleta watoto wao katika hiki kituo cha Baba Oreste ambacho kiko Bunju. Pengine dada, watu wangetaka kujua wanaongea na nani?
Kwa jina naitwa Monica Hezron au kwa jina maarufu ambayo nafahamika naitwa Mama Tracy. Ya, ni mama wa mtoto mmoja.
Pengine sasa hapa tunamwongelea nani? Tunamwongelea Tracy au kuna mtoto mwingine zaidi ya Tracy?
Hapana, hapa tunamwongelea Tracy peke yake.
Tracy ana changamoto gani?
Changamoto ya Tracy, alipata changamoto wakati najifungua, kwa akapata changamoto hiyo ya akapata ulemavu wa miguu, mikono na pia hawezi kuongea. Ndio. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo alionayo.
Pengine toka umemleta hapa kwenye kituo, hali yake na awali kuna tofauti yoyote ambayo unaiona na inakupa matumaini zaidi?
Kiukweli yani tofauti ni kubwa. Yani toka amefika hapa anaweza kutembea, anaweza kula mwenyewe, anaweza kuongea, na ni kwa muda mfupi tu, sio kwa muda mrefu, lakini ni vitu ambavyo vimehappen kwa haraka haraka. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Kwangu wewe, yani kwangu mimi wewe ni shujaa, kwa sababu moja kati ya changamoto ambazo zinawapata wazazi wengi wanapopata changamoto kama hizo wanazozielezea, wengine wanasusa watoto, lakini wengine wanajikuta wameingia kwenye imani nyingine tofauti kabisa. Sasa ningetamani kwa ujasiri uliokuwepo nao na ushujaa uliokuwepo nao uweze kuhamasisha kina mama wengine kwamba wanapopata changamoto kama hizo wazipokee, na wewe pia unaweza kutumia nafasi hii kuambia ni nani ambao labda alikujenga ukawa imara kama ulivyo sasa na ukawa mwenye furaha, na mpaka leo mtoto anayefukua naye ana furaha, kwa sababu mama pia ameweza kupambana katika hali hiyo na kuweza kumuonesha njia ya kumpambania mpaka sasa. Sasa nataka utumie nafasi hiyo, ongee kwa hisia kabisa, watu wengine waweze kujua kumbe unapopata tatizo kama hili ni la kawaida, kwa sababu Mama Tracy ameliweza.
Cha kwanza napenda kuiambia jamii, yani kwa wazazi wote ambao wana watoto wenye changamoto kama hii, yani tofauti tofauti, kwa sababu kila mzazi ana changamoto yake ya mtoto. Kwa hiyo anapopata changamoto kama hiyo, cha kwanza asimweke ndani. Yani usikubali ile hali ukasema okay, ni Mungu amenipatia hivi. No, usikubali. Kwa sababu kama mimi ningekubali mtoto wangu nikamweka ndani, Bila kuhangaika hospitalini, ni mazoezi hapa na hapa, yani asingefikia hapo alipo. Kwa hiyo wakina mama wasiwaweke watoto ndani, na unapojifungua mtoto wa design kama hiyo mwenye ulemavu, yani ni Mungu amekupatia kwa sababu ameona wewe unaweza. Hajampatia mtu mwingine, amekupatia wewe. Kwa hiyo ni amini kwamba unaweza kumwangalia wewe yule mtoto, na hawa watoto wanahitaji upendo. Yani kitu ambacho nimejifunza, anapenda kupendwa, yani apendwe, yani anapenda love, yani nahisi ni zaidi ya mtu mwingine. Yani wanapenda hivyo. Kwa hiyo wamama wasiwaweke watoto ndani kabisa. Kwa hiyo wanaweza wakawatoa ndani wakawaleta katika vituo kama hapa, mtoto anafundishwa kila kitu anaweza. Yani amini. Yani kwanza jiamini wewe mwenyewe mama, naamini kwamba hichi kitu kinawezekana na utaona matokeo. Ndio.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho, naomba wazazi wote wajitokeze kwenye maandamano ya tarehe 3. Jamani, tunawakaribisha sana sana sana. Yani tunawapenda, tunawaalika. Yani haijalishi mtoto wako ni mlemavu, ni mzima, wote tunawaalika katika kituo hiki. Tufanye maandamano kwa pamoja, kwa upendo. Tunawapenda sana. Karibuni pia.